Bila kupoteza muda, kama mwenyekiti wa chama mkoa, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza na kupongeza mradi huu. Mradi huu ni mzuri, mradi huu hata hali ya hewa inaweza ikabadilika. Lakini mimi nishauri kitu kimoja tu, tafuteni fedha zingine kwa ajili ya usalama. Maji haya ni maji tulivu, hayamuvu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kiusalama, mtu akitupia kitu pale, tunaweza tukaua watu wote. Kwa hiyo tafuta kila namna, walau kujenga fence kama alivyouliza mtu mmoja, kiusalama, ili mtu mpaka nafikia pale walau apate tabu kidogo, pamoja na ulinzi, sababu mtu tunaweza kukuta siku moja tunaua watu wote katika vijiji hili. Kwa hiyo kiusalama liangalieni hilo. Lakini la pili, mimi nikuagize mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anapotoa maagizo au chama kinapotoa maagizo ianze kutekelezwa immediately, sababu mimi kama mwenyekiti wa chama naamini nikitoa maagizo, naamini ndani ya miezi mitatu minne inakuwa imeshatekelezeka.
Immediately.
Sio tunakuja tena mara ya pili tunakuta hali yatekelezwa. Najua wataalamu na wajua sana, ukishapita hapa silaha wanaweka chini, wanaagiza bia moja, moja moto moja baridi, kazi imekwisha, kamati ya siasa imepita mpaka mwakani. Nisingependa katika uongozi wangu kama mwenyekiti wa chama, mimi napenda tukipita hapa kinafuata huko nyuma kutekelezaji.
Exactly.
Mimi niombe katika kamati ya siasa, katika kamati ya siasa ya wilaya tuna mtu tunamuita mwanausalama wa chama. Naomba uchukue namba yangu, utakuwa unafuatilia na kunipa utekelezaji wa maagizo haya. Moja ikiwa barabara ya kuja hapa na nyingine kukamilisha mambo ya kutandaza mabomba kwenda kwa wananchi.
Ile barabara.
CCM oye! Baada ya hapo ndio kupongeza kamisa DC.
Asante.
Mambo kama haya ni mazuri sana. Juzi nilikuwa Vietnam, nimeona bwawa hivi nikakumbuka kule. Wenzetu ndio kazi wanazozifanya. Kama kuna sehemu wanatatiza maji, wanayavuna maji, wanayahifadhi, wanaiwekea ulinzi, wanapeleka kwa wananchi. Nchi inakwenda. Tukifanya hivyo hata kwenda hatapata matatizo, tutakwenda. Chama cha Mapinduzi kitapata kura na serikali itakwenda, na ajira zitakuwepo za DC, dedi, mkuu wa mkoa na chama tutapeta.
Ndio. Kabisa. Kweli.
CCM oye! Wananchi wako hapa.
Ndio.
Huu ni mradi wa kwenu. Walinzi wa kwanza wa mradi huu ni nyie wananchi. Niseme wa DC ameshamaliza kazi yake, mkurugenzi ameshamaliza kazi yake. Nyie wananchi kazi yenu ni kufanya nini?
Mwenyekiti wa kijiji.
Yuko hapa kila kijiji.
Niko
Maji yakichafuliwa, watu wakija kuoga, wakikata miti, wakitupiwa mchanga, tunakukamata wewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama tawala.
Ndugu Kamisa, ndugu DC, sisi kazi yetu tumeona mradi ni mzuri, tumeukubali. Asante sana.
Asante sana. Asante.